Sana ndugu mtangazaji Vero, kwa jina naitwa Peter Nyarufunjo, nafanya kazi na shirika la watoto wapinge ukimwi ambalo makao yake makuu yako hapa Musoma. Kwa ujumla shirika letu linafanya kazi hasa na watoto na jamii kwa ujumla, na hususani watoto ambao wako katika mazingira hatarishi. Tumefanya kazi hii tangu mwaka 1996 tukitoa huduma kwa watoto yatima kwenye sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Mara. Kwa mazingira kwa kweli tumeendelea kujikuta ama kuhusika katika ukuaji wa watoto ambao kwa baadhi yao kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu wapo katika mazingira ambayo ni makubwa na mazuri. Tunaona wengine tayari wanajitegemea, wengine tayari wameshakuwa hata wazazi na wanalea watoto vizuri kulingana na maadili ambayo tulikuwa tumewajengea. Sasa kwa leo labda niseme vitu kama vikuu viwili. Kwanza nitoe pongezi kwa maana kwamba tangia niingie kwenye shirika hili la watoto wapinga ukimwi, nikifanya kazi ya uratibu, nikiwa mratibu mkuu, nimeshuhudia kwa kweli kila mwaka kuna matokeo mazuri ambayo yanazidi kujengeka. Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukrani. Mfano kwenye upande wa mashule, tunaona namna gani serikali na wadau mbalimbali walivyoimarisha miundombinu ya mashule na kufanya watoto wasome kwa unafuu na kwa haraka zaidi na kwa njia bora kadri inavyowezekana. Kwa hivyo tumeona hata ujenzi wa mahospitali, serikali kule imejitahidi kujenga mahospitali ya kutosha, na kimsingi ni hatua kwa hatua inaendelea kutoa huduma kwa nzuri kwa watoto na maisha yanaendelea. Lakini jana hapo tumeendelea kuona habari ya mashirika mbalimbali yakiendelea kujitokeza kuendelea kupigana na vita dhidi ya ukatili kwa watoto. Nje na hapo niseme madhehebu ya dini mbalimbali. Tunaweza kuona watu wa RC, madhehebu ya KKKT, Anglikana, dini za Kiislamu wakienda kule kila mmoja kutafuta namna ya kufanya watoto wakue vizuri. Sanjari nayo kuna mambo ambayo kwa kweli bado tunahitaji kuweka nguvu. Sasa naomba niongee sasa kwenye mkoa wetu wa Mara. Kuna mambo ambayo inatakiwa tuongeze nguvu kwa ustawi wa watoto. Naweza labda kutaja maeneo machache ambayo nafikiri kwamba bado kwangu mimi binafsi nafikiri yanahitaji kupata nguvu ya kutosha. Mojawapo ni upande wa miaro. Kwenye miaro kule ukienda kuona tu utakuta kuna watoto ambao kwa macho tu unajua kwamba watoto kama wataendelea kubaki namna hii mwisho wako utakuwa sio mzuri. Maeneo ya biashara, nenda kule Nyakato, nenda kwenye masoko soko huko Majita Road, utakuta kuna watoto wanakaa kwenye maeneo ambayo sio salama kwenye ukuaji wao. Maeneo ya biashara, maeneo ya starehe. Kuna starehe ambazo watoto wanakuwa pamoja na watu wazima. Mfano ukienda kwenye madisco ya siku za siku, watu wazima wanafanya maisha yao na watoto wanazidi kuona, nafikiri pia sio nzuri sana. Lakini vile utakuta kwenye maeneo yetu hapa, mfano mji wa Musoma, tafuta viwanja vya watoto ni vingapi ambavyo viko hasa kwa ajili ya watoto peke yao tu, watu vijana wataenda kucheza, utakuta kwamba hakuna. Ukienda pale Msingi pale makaburini, utakuta watoto kwa sababu wanahitaji kucheza, wanaenda hadi makaburini kwenda kucheza. Ingawa kama serikali labda ingetenga maeneo ya watoto, labda ingefika muda wa michezo, watoto wangeenda sehemu zao za michezo, wangecheza vizuri na wangeondoka. Lakini maeneo mengine ambayo nafikiri kwamba tunahitaji tu kuyaona na kuyatafutia ufumbuzi, mengine ni kama unaweza kuona hata idadi ya watoto ambao wanaondoka shuleni aidha kwa ajili ya utoro, kwa ajili ya mimba, pia bado hiyo shida bado ipo. Kwa nafikiri pia lazima tuone hilo kama ni changamoto kwetu. Na kuna baadhi ya familia nyingine watoto wenyewe kujilea, watoto wapate malezi ya watu wazima, hiyo pia bado ni shida. Lakini vile vile kuna masuala ya ulawiti, pia bado ni changamoto. Tunasikia watoto wengine wanalawitiwa na ndugu na jamaa. Lakini mwandishi wa habari, zaidi labda mimi nikazie kwenye upande mmoja wa mila na desturi. Sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika, tulikuwa tuna jadi yetu ambayo ni nzuri sana, ambayo inatusaidia sisi kukua vizuri. Lakini leo utashangaa sana kuona baadhi ya wazazi, tuna wazazi wenyewe ama watu wazima wanakuwa ndio chanzo cha kusukuma mambo ambayo yanaashiria ukatili kwa watoto. Mtu mzima kwa kweli anayekutana labda na dada, mtu mzima asimuhitaji kwa ajili ya mahusiano ya kimwili ama vinginevyo, aende kumhitaji mtoto mdogo kabisa. Sasa hii pia ni desturi ambayo ni hatukuwa nayo.
Kwa hiyo mimi nafikiri cha kufanya bado inatakiwa sasa sisi kama jamii kwa ujumla, bila kusubiriana, yaani kila mtu kwa kadri ya eneo lake. Wewe ni mzazi, kila mara ukiwaza juu ya maisha yako binafsi, acha nafasi ya mtoto. Wewe ni ofisi, wewe ni shirika, tenga nafasi ya mtoto, kwamba sisi kama jamii tutegemee kwamba baadaye kuna kurithisha haya ambayo leo unayafanya kama shirika. Wewe kama ni kanisa, baadaye utahitaji labda kupata labda mapadri wa baadaye, kupata labda wachungaji wa baadaye. Kwa hiyo lazima utenge bajeti angalau ndogo kwa ajili ya watoto. Sio ndogo kama kwa mwanao kama ndogo, lakini kama ni mfano nitoe labda kama kwenye upande wa makanisa, tutenge bajeti kabisa, tunaweza tufanye kazi kubwa ya kujenga miundombinu, kujenga mabarabara, kujenga makanisa, kujenga mahospitali, lakini mwisho wa siku tunajikuta kwamba haya ambayo tumeyajenga yanatumiwa na kizazi ambacho tulikuwa hatujapanga. Kwa hiyo ningeomba kwamba kila mtu kwenye eneo lake la kazi, eneo lake la biashara, hata kama unauza nyanya pale, hebu ona namna gani wewe muuza nyanya una nafasi ya kuweka ustawi wa mtoto. Maana yake nini? Mimi nauza pale nyanya, kama kuna mtoto anakuja labda anakosea, anafanya visivyo, unapomwelekeza tu tayari ni mchango wako wa kutosha. Kwa hiyo ningefikiri kwamba kila mmoja wetu anaweza kufanya vitu vya namna hiyo ili kusudi angalau siku moja tupate ukuaji mzuri wa watoto. Waandishi wa habari, nafikiri kwamba mimi nikushukuru sana kwa siku ya leo. Nafikiri mimi binafsi naomba Mwenyezi Mungu anitangulie niendelee kuwa mmojawapo wa kuona ustawi wa watoto unakwenda vizuri.